Katika toleo lake la pili yalianza rasmi mwaka huu katika kaunti ya Nandi kupitia mbio za Barngetuny, hafla iliyoshirikisha michezo, utalii na utamaduni wa jamii ya Nandi. Mwanahabari wetu Gilbert Rono alijumuika nao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Safari ilianza mapema jijini Nairobi. Msafara wa washiriki ukielekea nyanda za juu za Nandi. Kadri safari ilivyoendelea, mandhari ilibadilika taratibu, barabara zilizopindapinda, vilima vilivyoinuka juu na mabonde yaliyotanda kwa kijani. Ilikuwa ni safari ya kuvutia macho. Taptengelei ilikuwa kitovu cha shughuli. Hapa, taasisi ya mafunzo ya Taptengelei ilifunguliwa rasmi, ikiwa na lengo la kutoa mafunzo ya utalii na huduma kwa vijana wa eneo hilo. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya utalii nchini John Chepkemei pamoja na viongozi wa eneo hilo walidokeza kuwa taasisi hiyo italeta fursa mpya za ajira, kuboresha huduma na kuhakikisha jamii ya Nandi inanufaika moja kwa moja na ukuaji wa utalii.
So for the purpose of investment, we have launched the Adventure Club. This Adventure Club are bringing experienced owners who are keen to put in their money to invest in the infrastructure to attract adventure tourism. So in terms of the infrastructure to then support the business community, we have the county government and the national government through parliament putting in resources to develop this. What that does is then it stimulates uptake from the community, and by so doing, they then venture into agri business that then support and supply the value chain.
Where we are standing here is the Tinderet Integrated Technical College, where we have partnered through the assistance of Kenya Tourism Board, Utalii College and Bandari College. We are going to train, and they have given us scholarship of 100 students. They are going to train high-level students in food and beverage, in hospitality, where they'll be able to work in cruise ships, in big hotels. They'll be able to work outside the country, and they'll be
Mtazamaji, tupo katika eneo la Taptengelei na kama ilivyo ada na desturi, mwanzo wa ngoma ni lele, na hapa tunaselelea kwa midundo ya muziki na densi ya hapa na kule. Mashindano yalipoanza, wakwea milima walinyoosha misuli na kuzama katika safari hii ya kukwea milima. Waendeshaji baiskeli vile vile walijitosa kwenye mashindano haya. Madereva wa magari nao hawakuacha nyuma, walikabiliana ardhi ngumu ya Nandi. Kutoka juu, mandhari ya mashamba ya miwa na kahawa ilionekana wazi, ikiongeza uzuri wa tukio hilo. Mtazamaji, kila tawi na hadithi lake, na huenda kila mwendeshaji baiskeli hapa ana hadithi. Huenda ikawa ni hadithi ya ushirikiano, ushujaa, uchovu au maridadi wa eneo hili. Tupate kujuzwa wanalipi ya kuhadithia.
The experience actually, it was good. It was fun. It was a fun ride, though it was tough because of the hill climb. The terrain actually, it was a bit tough. The elevation also, it was tough. The elevation, it was about 2,200.
The first thing I've noticed is that everything here is a lot higher just in terms of the altitude. So I've done a few hills since I've been here. I've done Longonot and Satima, and the country itself is just amazing. The wildlife, the views, and honestly the people are just absolutely lovely. It's just an incredible place to be.
So we've had a really good experience. I've been here for 2 weeks now. So obviously we've spent quite a few days working in the Conservancy, which has given us an opportunity to see the wildlife.
And to take part and do something constructive for the communities.
Of course, it was tough, but as you can see, our vehicles are built for this. But there were areas that even if you do not have a very kitted 4x4 like the kind of cars that we have, you can still manage. Please take time out of your schedule and drive around the country. Kenya is indeed beautiful.
Mbio za mlima wa Bargetuny ziling'oa nanga.
Really enjoyable here for the nature, for tourism. It's a good place for running for mountain. I hope for the future you will be participating for the World Championship for mountain here. It's good to be part of this area, to be in the world, because of a very beautiful place according for the tourism and the nature.
Lakini zaidi ya mashindano, utamaduni wa Nandi ulikuwa kiini cha tukio hili. Vijana na wazee, wanaume na wanawake walikusanyika pamoja kusherekea mila na desturi zao.
As a government, we have what is called an all of government approach. We use the same event to speak to everything, to speak to sports, to speak to marketing Kenya in terms of tourism, and also marketing our cultural aspects. So we work together and in tandem to ensure that we market our country in the best way possible.
Nyimbo za jadi, ngoma na hadithi za kale zilitoa picha kamili ya jamii inayojivunia mizizi yake.
Tukihakikisha kwamba culture yetu imebaki, utaona watalii wengi watafika huku, utaona watu wengi kutoka Mombasa, kutoka hata Uganda wakikuja kushuhudia wenyewe mambo yetu ya kitamaduni. So I want to urge all of us, it is not going back, it is not retrogressive, but it is progress to ensure that our culture, our heritage is preserved, is practiced, and it is passed from one generation to another one.
This cultural festival is more than a celebration. Si sherehe peke yake. It is a statement that speaks of who we are as Kenyans, what we value, and how we are choosing to share our story.
Nilitamani sana kujifunza mengi, hivyo basi sikusita kutaka kufahamu mila na desturi ya jamii hii.
Hii kwa Kinandi inaitwa abanget. Abanget ni kibuyu kubwa ambaye iko na mdomo kubwa ukiangalia. Ilikuwa inatumika kukamulia maziwa na pia kuwekea mala peke yake na pia kulishia wageni jamii.
Nilipata fursa ya kuonja maziwa mala almaarufu mursik, kinywaji cha jadi cha jamii ya Nandi. Kisha kujifunza jinsi mtama ulivyosagwa kwa kutumia mawe. Nilijifunza pia kupuliza mojawapo ya ala za zamani ya mawasiliano. Uzinduzi wa eneo la Equator lililopo Tinderet pia ulifanyika na kutajwa kama kivutio kipya cha utalii. Kwa wengi, Magical Kenya Trail Series haikuwa tu tukio la michezo, ilikuwa ni jukwaa la kuonesha kuwa Nandi ni zaidi ya vilima na mashindano, ni jamii yenye utamaduni na fursa za utalii. Kila maelezo yalibeba hekima iliyorithishwa kizazi hadi kizazi.
We are proud of our culture. Yeah!
Safari hii iliishia kwenye mafunzo ya mimea ya dawa kama vile mizizi na majani yaliyotumika kutibu magonjwa kabla ya tiba ya kisasa. Na mtazamaji, katika enzi za zama za zamani za kina babu zetu walipata kutumia aina ainati za madawa ambazo bila shaka zilitoka kwenye miti, mizizi na matawi, na bila shaka zilipata kutibu aina mbalimbali za magonjwa. Gilbert Ono, TV47, Taptengelei, kaunti ya Nandi.